Wasiofanana mimi na we. Haya, wewe ndo pacha wangu, mlisi wa bibi, vyote vyako vyote na kukabidhi.
Na vita
Even mama unaniumiza, nasikia umolewa taleta zawadi.
unaniumiza.
I love you baby, I love you baby. Japo shida inabidi tuzoe.
Bazawe.
I love you baby, japo I love you baby, japo shida. Yule viatu na nyoka Michael Jackson.
Maboko!
Maboko.
Maboko!
Zito hainyanyuki.
Hapa sio nyuki, hapa mchanga. Sogea kwenye majani kama hapa.
Mpaka twende South Africa ile na chui.
Ah, juu. Wewe bwana unaweza kucheza juu.
Chui masiara. Yule mwenyewe Mavoko kavaa vile, unaona kavaa vile miwani hivi. Vile oh, I love you baby.
Tumuogope. Kuna sehemu alimgusa karuka.
Hapo sikia kwanza. Nisikilize kwanza. Zile oh, miwani imekaa hivi. Yeye mnaiona ile miwani kwa sababu macho muyaone. Lakini ndani ya macho anapiga oh, I love you baby.
Lakini analia. Ah, sasa kuna sehemu pale yule chui alikuja hapa.
Anamwangalia chui pembeni.
Alikuja maeneo haya.
Alipiga oh.
Nikaona kama kapandisha mguu, yaani mkono. Oh.
Mimi nilikuwa siamini kama nitatumia smartphone kama hivi.
Hiyo yako babu.
Au sio? Noma sana.
You know the mother nigga and I chain. Ho ra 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 ra. Ho ra ra ra. You know that nigga and I chain. Ho ra ra ra. Majita. Amani. Kama kawa. Peace basi inshallah hivi kama peace ya. Amani sana wana. Leo mapema nimepiga viroba viwili. Na podundika kama kitenesi. Wengine wananicheki wananitamani wawe kama mimi, lakini wanashinda kwa sababu wanawake na waona tu manesi. Wananiongelea mengi na wanataka kunipa kesi. Ah! Hoo, yeah! Wa Ulaya. Hallelujah! Hey, I don't see you wrong time, nigga.
Yeah, what's up?
Today I don't see you wrong time, nigga.
Yeah, I'm around, man.
I'm happy, happy, happy day, yani, my heart, yani, for see you today, man.
Yeah. Yeah. Niambie mwanangu.
Fresh nigga, yani.
Vipi? How is it?
Is it?
Are you okay?
Okay.
Yeah.
I'm okay.
Yeah.
Good, yani, mwanangu mwenyewe. Mwenyewe mwe.
Yeah, what's up? What's up? What's up?
Babu mbongo, hebu punguza mbwembwe bwana. Mimi sina kujua kwa mtoka Mtogole. Huyu bwana alivyorudi ndo umekuja huko. Sasa nitakuleta nini?
I'm cool Timmy, vipi?
Akausha.
Bas, bas, tulia, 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 tulia.
Baba. Baba.
Niambie.
Yaani nina vitu vingi sana vya kuongea na wewe yani.
Eh, bwana, kama vipi?
Naona leo nimetulia kwa Steve hapa.
Ya, tupo tumepata, unajua mzee, lazima tupate pate kidogo.
Unajua tangu uondoke kipindi kile darasa la saba tulivyomaliza tu yani, wewe si ndo ukazamia.
Eh.
Yes.
Ndo maana
Au ukapiga bwana kausha.
Yes.
Ukazamia zako enda zako Marekani.
yake. Unyamwezini.
Taarifa zilisema sijui umekufa, sijui umefanya nini. Kumbe mwanangu ulikuwa una aso. Yaani katika watu ambao walikuwa
They said that. They said.
wewe mwanangu afu mzalamu kabisa hapo yuko anakujua. Ngo tulia baba, mimi niko na mwanangu. Sio vizuri.
Timmy, they said that he died. He died. Yeah.
Muona bwana watu wako wanazungumza sijui umekufa, sijui nini, lakini mimi peke yangu ndo nasema mwanangu yule pale survivor.
Eh.
Anajua maisha.
Ah, kule maisha mwanangu matamu, maisha matamu kwanza.
Mimi samne mpaka nakaga naota kabisa mwanangu, naona umedandia meli mwanangu, nini umedondoka mzako wewe Debeni mwanangu. Yule Debeni pale kwa mama Msomali Dolfontini mwanangu. Mwanangu huyo umechukua mwanangu Mabilija mwanangu, Copenhagen nini mwenyewe. Yaani mimi kila siku mwanangu nakuona kuwazia mwanangu hadi vile ulipodondoka nini Madolfontini mwanangu mpaka Mabilija mwanangu ma Copenhagen ukadondoka zako ma Texas yani.
Eh. Eh. Ah, lakini modi na pipa mwanangu.
Yeah.
Na Yaani kwa kote Marekani modi na pipa.
Modi na Na pipa. Ah, sio pipa pipa hilo.
Yeah.
Pipa mdude ndege.
Ah, ndege ndio najua.
Eh.
Mwanangu. Mimi mwanangu huwa anakunywa bia na mimi kama hizi unazokunywa wewe hizi.
Agiza haina noma, agiza wewe agiza.
Oya, naomba nani? Naomba yule mwenye meno ya hivi yule. Nipe mnyama hapo na mimi nipige mwanangu. Sasa unajua nini?
Kill, kill, kill.
Kipindi kile kuna demo moja kwa namfuatilia fuatilia pale mtaani pale. Yule sasa alikuwa paka anazingua zingua.
Nani?
Basi omo yule bwana sijui Sauda sijui nani sijui.
Dem gani? Sauda.
Sauda sijui yule wa mtaani pale.
Yule kipindi kile. Eh.
Nani mweupe mweupe vile jina.
Ndio, eh.
Ndio hii inakuja mimi. Usijali na ofisi.
Hey.
Eh bwana.
Ah, chini. Ah.
Naomba kuja babu.
Basi unajua ule mwadaka siku zote.
Eh.
Eh.
Mimi ndo nilikuwa nakutongozea. Nimekutongozea mpaka dakika za mwisho, yani ule demu kakubali. Alikuwa anakataa kataa, oh, sijui mbona nimesikia amekufa sio, nikamwambia haja hapa jamaa. Ulivyorudi tu kasema na Marekani akasema kakubali, kaelewa kama anataka kuwa na wewe. Ila sasa hivi anauza vitumbua ila na mimba hii moja.
Eh bwana.
Na ile mimba moja ile sio kama hasara. Kuna Wachina walikuwa wanakuja kutengeneza barabara hapa. Nasikia mimba kapewa na Mchina.
Eh.
Kwa unaweza kusema kwa kuwa umetoka Marekani.
Eh bwana. Ah, sasa mimi mtu mweusi na mchina wapi na wapi bwana wewe?
Ah, lugha.
Ah.
Wachina na Marekani si lugha sawa.
Ah ah. Hazifanani kabisa.
Mbona China wanakuja hapa wanaongea Kiingereza?
Ah, sasa kwa sababu utaongea na Kichina wewe unaelewa Kichina?
Ah, ila fresh mwanangu, haina noma. Mimi mwenyewe sasa hivi unajua nini? Yule demo utampata fresh na mimi pia nakaenda zangu Marekani. Yaani niliposikia tu umerudi juzi umerudi. Nikasema nikiona naye mwanangu inabidi mimi nitoe matatizo yangu yote. Mimi nataka niende Marekani.
Sasa kama Marekani, mwanangu huwezi kwenda kwa njia ambayo nimeenda mie. Au vipi bwana? Mimi nime struggle sana. Umeona eh?
Okay.
Nimepita zangu huko Durban, nimeenda wapi mpaka nafika Unyamwezini mwanangu.
Sawa sawa.
Nimechukua miezi miwili. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa hivi inabidi uende njia halali. Passport unayo?
Ah, baba na pasipoti hizi tatu nimepiga Kariakoo pale shilingi 1500. Buku jelo wenyewe nakwambia. Tena nimelialia mpaka buku nazo pasipoti zetu.
Sio passport hizo.
Nilipiga kwa ajili ya vitambulisho vya
Passport mkoba ya kusafiria. Umeona mfano, ngoja nikuoneshe. Umeona hii? Imeandikwaje hapa? Passport.
Pasipoti.
Umeona?
Ah, hizi si airport pale nenda kukata pale.
Aha. Ah ah, hii sio airport. Hii unaenda kuchukua uhamiaji pale. Umeona? Ofisi za uhamiaji kule, Wizara ya Mambo ya Ndani pale posta.
Ah, uhamiaji ukitaka kuhama.
Ehe. So bei ghali sana, 50,000 tu.
Ah, 50,000.
50,000.
Ah, ndio.
Kumbe unajua mwanangu ngeli. Basi ukienda mwanangu mbona?
Mimi standard 3 mwanangu nimepiga mwanangu wa maana pale ABC pale mwanangu kwa mwalimu mmoja hivi.
Ah, mwanangu wewe noma. Wewe noma mwanangu. Sasa ukishapata passport kama hii bado hujawezi kufika Marekani. Lazima uwe na visa. Visa, unajua jinsi ya kupata visa?
Baba, masuala ya visa kwangu hata usiogope.
Eh.
Na kuku tena wa kizungu anafanana huko wana maviza hayo.
Hebu acha Uswahili bwana.
Mimi nilikuwa sijui.
Visa ni visa ya kusafiria. Umeona bwana?
Ya kusafiria.
Umeona, ngoja nikuoneshe sasa mfano. Hii yote mihuri, umeona hiyo? Umeona hii?
Sasa miuli baba vipi tena mwanangu?
Wameandikaje hapa?
Ah, hii miuli inapatikana wapi nikwambie?
Ah.
Serikali za mitaa.
Unazingua.
Yaani serikali za mitaa mwanangu hizi, alafu serikali za mitaa ni mwanangu kinoma mwenyekiti.
Sasa umeona bwana? Hii mihuri inagongwa pale airport pale. Airport ukitoka unagongwa na ukirudi unagongwa. Na pia ukifika Unyamwezini pia unagongwa ukiingia na ukitoka pia unagongwa. Kwa hiyo unagongwa mara hizi, unagongwa mara nne.
Baba samani. Ah, ngoja kwanza acha masuala ajabu ajabu. Mako unaongea tu kile serious.
Eh.
Ukiingia sijui ukienda unagongwa, ukirudi unagongwa. Yaani mimi nikila pale nimegongwa ndo niende Ulaya, yaani ukienda Ulaya mpaka ugongwe.
Ah, sio kugongwa hivyo unavyofikiria wewe babu. Yaani muhuri wako unagongwa hapa katika pasipoti yako.
Ah, unagongwa kwenye passport. Sasa eleza vizuri kwa sababu unavyoongea unakandamizia.
Ehe, ugongwi wewe. Ah, si unajua Kiswahili babu.
Eti ukienda unagongwa, ukirudi unagongwa. Sasa unagongwa gongwa vipi baba?
Kiswahili si unajua mzee, nimekaa miaka 7 huko mzee.
Mimi mtu mzima baba. Alafu mimi shaka sana pwani.
Basi usikonde mwanangu.
Kwa nauli labda kutoka hapa mpaka Marekani bei gani?
Milioni 3 tu. Sio nyingi wala nini. Milioni 3.
Milioni 3 nani? Inawezekana milioni 3 kupatikana milioni 3. Mimi sasa hivi si nipo kwenye matraki mwanangu.
Eh. Ah, unapiga issue za truck sio?
Kwenye za truck
Unaenda wapi?
Hamna Karume pale nauza truck.
Ah, truck suit. Unajua matruck malori bwana.
Anauza 500 be, 500 buku
Wengi wanajichanganya.
Ah.
buku.
Kwa sijakwambia unisemee.
Wewe kama akuchunga.
Nikiwaambiaga wengi wanakuwa wanajichanganya.
Umeona bwana?
Ila mimi nakuwa naunganishiaga naambia truck
Sasa kama vipi zichange change mwanangu, tafuta mkoba passport, tafuta visa, mimi nafanya mpango mzima mwanangu, tunaenda zetu huko Unyamwezi.
milioni 3 baba.
Milioni 3 na uli.
Sasa hizi bia unanunua bei gani?
Bia moja 3,000 tu bwana.
Kwa ina maana kwenye milioni 3 kuna bia ngapi?
Hapo mwanangu hapo kuna bia 1000 tu.
Tuongee tu ukweli hapa baba.
Sasa ukiweka kipaumbele bia mwanangu unakuwa uendelee uendi popote.
Ila nikwambie kitu kimoja bwana Sabite. Mimi kiukweli kabisa mimi nataka niende Ulaya. Na hiyo kuhusu milioni 3 mimi najua nitaungaunga hata milioni 2 milioni 1 nini wewe kabisa utaniongezea. Kwa sababu mimi sasa hivi na uwezo wa kupata hapa kwa wiki 200,000 300,000, yaani huo uhakika.
Au vipi?
Hata mtaani kwetu wenyewe wananiita mimi Doni.
Ah.
Sio vizuri kwa sababu zile mbwembwe zangu nikudi na trela mayai wale nimerudi mwanangu ile.
Sasa mwanangu wewe Doni alafu na mimi nimerudi hapa naye ataitwa Doni. Hebu subiri kwanza.
Ah, wewe si Doni.
Anti, naomba bili.
Ah, mpe bili mambo ya Doni. Yaani wewe Doni. Wewe Doni, mimi pale nyumbani kwetu pale panaitwa njia panda ya Doni Tabata. Ndio mimi wanaita Doni, yaani pale Doni kwa sababu si mzee wangu ule ndio Doni. Mzungu. Yaani kuna kuja basi na wazungu.
Ela mbona ndogo sana?
Ile gani?
28,000 tu hapo.
Hiyo nalipa tu hiyo.
Lipa mwanangu. Lipa.
Na?
Bosi umeniambia unapiga piga ishi mwanangu unakula 300,000 300 200,000.
Mpe mpe mpe. Mpe mpe mpe.
Hiyo kama hizi mimi silipi hizi hela ndogo ndogo hizi. Wewe lipa tu bwana hiyo.
Mpe.
Hiyo lipa.
Mpe tu. Lipa.
Doni.
20,000 ngapi?
28 tu hiyo.
Alipa tu Doni.
Doni lipa tu hiyo.
Wewe si Don Junior. Doni. Wewe lipa bwana hiyo.
Hapo nitaongeza kwa bia mbili huko.
Mimi sijui nichukue bia gani.
Ah, ongeza haina noma.
Doni, wewe lipa hiyo.
Lipa.
Ndogo hiyo Doni.
Tachukua bia mbili huku tini eh.
Hapa choo kiko wapi?
Ah, choo hata sijui mimi toka nije hapa sijaenda msaa. Ila nimesikia ipo mitaa ya kati hapa.
Ah, meno hapa. Hii 28,000, 28,000 ndogo sana katika maisha yangu ya kawaida.
Au vipi?
Hiyo sana kwako wewe tena Doni.
Ah, mimi nakubali mwanangu, nakubali.
Mzee mataki. Mataki. Mzee mataki.
Yaani baba leo.
Doni.
Yaani leo ndo alipa na omega yani.
Au vipi? Haina noma mwanangu.
Doni mzee mataki.
Mzee wa
Mimi nipo hapa nakusubiri basi.
Doni lazima ulipe.
tracksuit za kuchezea jogging huyo, jogging club.
Doni mzee mataki.
Matrack suit.
Hiyo nalipa mzee mataki.
Kuchezea jogging club.
Doni.
Hii ndio inaitwa ukija kwa fuata matajiri kama hela zao na kupata tabu. Sio kushindana, mimi nimekuja kwenye bia moja nitalipaje 20,000?
Nikubidi anahitaji msaada.
Sana sana, kwa sababu hata ukiangalia afya yake sio afya ya mtu wa kawaida kabisa, kwa sababu ule kakonda mwili, lakini rasta ndio zinanenepa.
Umeelewa? Ilikuwa peleke Pakistani.
Pakistani.
Watu wamezuia kupelekwa India. Kidi anauma.
Wewe
Ugonjwa mwingine huu, ugonjwa mwingine.
Yala naumwa mimi.
kaje huyu?
Kidi.
Ndugu zangu jamani.
Mfanyie Kidi. Ai. Mama. Mai. Tondo. Kidi. Nikwambia Kidi. Kidi. Unanisikia?
Hapo panauma.
Mbona hii sio hali ya kawaida?
Akatokaje afu huyu ana ugonjwa wa kuparalyze? Si ameparalyze huyu.
Yaani hapa sasa ndo naanza kushangaa mtu kama ameparalyze amewezaje kutoka hapa au ngoja huku na mtu atakuwa amemtoa hapa.
Anaishi mwenyewe.
Kuna mtu mwenyewe tu nimetambaga mtoto mchanga na
Anaishi mwenyewe.
Umetambaa we funza.
Huyu anaishi mwenyewe.
mama.
Sikiliza. Mtu aliye paralyze hana hisia yoyote.
Nimetambaa taratibu kama mtoto wa jana.
Au mtu akiparalyze anakuwa anapata tabia za nanili za kama kinyonga.
Unaona?
Au alinyungunyungu.
Itakuwa hivyo hivyo. Sikiliza. Kidi, Kidi. Hapa sasa hivi tunataka tukuchangie, tufanye juu chini, upate mchango, upelekwe Yugoslavia, Pakistani, ukatibiwe.
Sitaki kwenda huko mbali na nataka nipelekwe kwetu Mbeya.
Pakistani kuna vita. Huyu tangu kabla hajaumwa huyu.
Kwenye Ebola.
Kipindi kile anaumwa mimi ananiambia hivi, nipeleke India nikatibiwe na Shorokani.
Ha.
Sitaki kwenda India, mimi nataka kwenda kwetu Mbeya, narudi kijijini.
We boya Mbeya utaenda kulima mpunga.
Ni bora hivyo, lakini maisha ya mjini.
Asa sikiliza. Nikwambie Kidi, hapa tufanye juu chini Gondo. Tufanye juu chini. Tupate daftari.
Tuingie mtaani tumchangie.
Mnataka nini? Mnataka nini?
Sasa daftari mimi hela ambayo tulikuwa tuko nayo nilinunua pale nini? Panado kwa ajili ya daftari.
Mnataka daftari? Msipate shida. Daftari nilinunua kitambo. Najua mambo haya.
Mbona anashika?
Ni lazima uwe na daftari kwa sababu mali bila daftari hupotea bila habari.
Umenunua?
Haya mambo bila daftari huwezi kuendelea mchango.
Hey. Mgonjwa akajinunulia daftari.
Ulinunua
Mali bila daftari hupotea.
Haya, ulienda dukani?
Nilimtuma mtoto wa jirani hapo. Kuna yule mama Lei sijui muuza chips ndo nilimtuma mwanawe.
Mgonjwa anajua kama anakufa bwana.
Sasa nikwambie kitu.
Chukueni kabisa jamani. Israeli achia kidole changu cha mwisho hicho jamani bado mimi.
Mimi najiuliza kitu hichi. Mtu akiparalyze si ana hisia.
Ndio.
Utakufanywa hivi, hamna kitu chochote.
Kumbe hata wale wasanii ambao waigizi vizuri wanasema hawana hisia, wameparalyze wale.
Itakuwa nikwambie kitu.
Hebu tujaribu.
Mama we.
Kama mtu ameparalyze nitajua.
Yeah.
Umeparalyze.
Mwanza hapo kwenye shimo la mdako hilo.
Nimeparalyze Ah bwana jamani, jamaa mbona mnanifanyia hivyo naumwa mimi.
Angalia, angalia.
Ya, naumwa.
Ha!
Yaani mwili mzima
Hivi kweli umeparalyze?
Kabla tujaanza kumpitia tiba. Sasa mimi nataka kujiuliza maswali. Huyu ugonjwa wake ulianzia gesti au vipi? Maana inawezekana ukawa umeparalyze.
Ah bwana bwana.
Halafu kiuno kinafanya kazi.
Jamani mbona hivyo lakini tunafanya.
Au baba ulinasiana?
Mwananyamala.
Hapana.
Wewe ulipelekwa Mwananyamala wewe.
Ushawahi kunasiana?
Unajua vipi? Nilipita nyumba za wageni nje yake, nikasikia mtu anapiga kelele za kujihami.
Ah. Haya, tuambie baba, mchango limit kuanzia shilingi ngapi?
Mwambieni mtu asitoe mia mia zile kidogo zitachana mifuko yenu 10,000 20 kwenda mbele. Na muangalie na sehemu za kupita sio mlangoni.
Hapa baba.
Hapa tuna kitu tumugusie kitu. Kama mtu ameparalyze utamjua.
Ah, bwana, mimi naumwa jamani, mambo gani mnafanyia?
Umeona? Mimi nakwambia.
Tunaanzia wapi sasa? Tunaanzia wapi? Maana mchango huu watu wako lazi wachangie baa kuliko kuchangia mgonjwa.
Si twende hivi.
Tunaanzia wapi?
Twende hivi, tunaingia mtaani.
Anzeni pale.
Tuanzie kwa Mangi.
Ah, subiri kwanza. Jamani, msianze kwa Mangi na mjue yule anakunywa viroba mbaili, nendeni kwa furaha mtibu pale yule kidogo mchalo.
Ah, wewe tulia. Wewe tulia.
Mangi namjua mimi, Mangi anakula mibuyu tu. Kutoka wapi mchango pale? Jamani, mimi mnanifanyaje hivyo naumwa. Yala, jamani vipi lakini mbona hivyo mimi naumwa mimi kuku.
Gondo, Gondo. Hata kama watu tunawachangia, tunaonea, tunawadanganya. Kwambie.
Wewe twende, mimi najua jinsi gani cha kufanya. Yesu anaumwa.
Mama, sasa
Kuna ndugu yetu pale kaparalyze bwana.
mgonjwa alikuwa ende Yugoslavia.
Aende India pale.
Changia 300, 100.
100.
Sambona leo sina.
Hata chips ile tuchangie tu.
Kidogo tu hivi.
Sasa weke mkononi.
Hata kidogo wewe.
Tupe hata za mkononi tu. Mgonjwa anakula hiyo.
Chukua tunaandika. Wewe andika hivi.
Nipe baba.
Mpe huyu.
Andika chips 10 baba.
Na mimi sina.
Na wewe?
Chips 10 na chumvi. Kula mle mgonjwa ziache.
Andika. Andika jina lako mama. Andika jina.
Andika jina lako hapo.
Ni hizi ni kwa kitu.
Fatuma nani?
Fatuma.
Fatuma Emeji.
Kipindi anapelekwa nani wapi? Wapi huko?
India, anaenda kutibiwa India, Bollywood huko.
India, Yugoslavia.
Yugoslavia.
Hivi itamsaidia kula njiani. Shika. Andika jina lako. Utamsaidia kula njiani.
Mgonjwa mwekee na chachandu.
Wewe, tuke na chachando pilipili.
Mgonjwa alikuwa anapenda na chachandu. Weka chachandu.
Chachando.
Mwekee na mgonjwa huku nyingine. Haya mama, asante, chukua daftari hapo. Umemwandika mama nani?
Mama nani?
Fatuma.
Mama Fatuma.
Andika chips, andika pembeni chips.
Mama Fatuma, andika chipsi visilesi 15. Tusionekana tulichangia wezi bure.
Haya man, tunashukuru kwa mchango wako.
Mbona wewe 15?
Karibuni tena.
Haya.
Baba.
Bakia kimoja.
Wewe, hiki. Hiki unaharibu, si imeandikwa mgonjwa. Sasa unakula vipi? Wewe tunapoelekea huku.
Mama bye.
Hapa.
Please.
Mangi vipi bwana? Salama kwema?
Mchango wako. Kuna mtu kaparalyze.
Kuna ndugu yetu kaparalyze hapo.
Ah, hata maharage kidogo. Hata maharage kidogo.
Anakula yule. Mchele kidogo.
Atafika huko kwenye ndege.
Kwa sababu India kule.
Andika jina lako. Andika jina lako umechangia maharage na nini?
Na mchele.
Sasa hivi tutafuna.
Wewe rudisha huu na chuya. Kule India hawajui kuchambua. Uarabuni unachambua chuya.
Ah, ona, andika basi. Tutachukua tayari. Haina shida.
We, yule nanili mgonjwa ana nyota ya kenge na nyoka, hawezi kula yai moja. Chukua mawili. Chukua mawili. Ah, twende.
Afu blaze. Hela unawekaga wapi hela? Lakini haina shida eh. Fresh msaada wako eh.
Alafu mgonjwa ana nyota nzuri
Sana.
We, sasa hizi
Tuna matatizo. Tuna matatizo.
tuna ndugu yetu hapa bwana.
Kaparalyze.
Kaparalyze mwili mzima. Sasa tunataka timchangie hapa na wana vijiji wote wamechangia.
Unaona hivi vitu?
Kwa hiyo yule mgonjwa hapa, kwa sababu kuna vyakula na hizi atakosa vinywaji.
Chukua.
Tumeona soda hapa moja.
Andika jina lako.
Andika jina lako.
Andika jina lako.
Andika jina lako. Watanzania tunajua kuchangia sana.
Andika jina lako. Ona Pepsi hii kuna mtu anamsindikiza.
Na kama umetumwa ndio utamwambia bosi wako. Hata sasa unaandika na AKA. Wewe mchango unaweka na AKA.
Haina shida.
Sasa hapa huku
Nikwambie kitu.
Music, Marina, international lover. Hey. Mapenzi ya Ferrari, misina kakagari, tulia ewe mwali, tulage ka ugali. Eh, eh, international lover. Eh, eh, international lover. I'm looking for my baby. I need you, my baby. I'm looking for my baby. I need you, my baby mama. International lover. Eh, eh, international lover. Eh, yeah.
Mapenzi ya Ferrari, sihitaji yako kagari, sihitaji matajiri, nahitaji mfariji wangu, international lover. Eh.
Nikwambie kitu.
Mzee.
Ukiangalia hapa umeelewa?
Nakuelewa
Afu yule jamaa hajaparalyze. Mtu aliyeparalyze viungo vyake, umeelewa? Havina hisia yoyote, havisensi.
kweli, kwa sababu mtu aliye paralyze lazima atembee kama nyungu nyungu ama fukufuku tokea fukufuku wanawekwa kwenye nanili huko.
Very good. DJ twende.
Samuela kaka kaka mjini kameingizwa mitini. Aya, doli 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 Samuela kaka kaka mjini kameingizwa mitini. Aya, doli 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 Samuela kaka kaka mjini kameingizwa mitini. Aya.
Ringa oh ringa, ringa mama ringa, ringa oh ringa, the way you dance you make me ringa, ringa oh ringa, ringa mama ringa, the way you roll you make me ringa, ringa
Gani sasa?
Eliki, tumelipa gesti.
Buku 5, 5,000.
Buku gesti na kunguni.
Hivyo hivyo.
Tumelipia marage na mayai.
Mara hii tumekula.
Wewe umekula marage.
Ha!
Lakini ulipokuwa mchoyo mimi umenipa kiarage kimoja tu, nimekula kiarage kimoja. Kwa nini umenipa
Aha, nikwambie kitu. Kiangalia Mama Loda.
Chipsi?
Ehe, tumekula chips pale.
Vishawishi vya wanafunzi.
700,000.
Tukanywa na nini vile?
Hapa.
Na mayai.
Hivyo hivyo.
Kwa kiarage na mayai mimi nimekula nini?
Kiarage. Kitamu au sio kitamu?
Mnavyofanya sio vizuri.
Wako msondo.
Sio msondo sikide goma la ukae.
Unaimba unaongea.
Sijajielewa bado, najua jinsia yangu tu.
Okay, sikiza. Jamani. Huyu Eric. Wewe.
Mulumo.
Guluma marehemu.
Eric. Huyu mgonjwa amekujaje?
Mimi kama vile ulivyonikuta pale nje ndo nimetambaa, nimekuja tena mpaka hapa, nimewatuma mchango, mmefanya
Sasa
Oh, umetambaa wewe jongo.
ngili.
hivi nikuulize kwa watu, wewe umpelelezi?
Sijaparalyze ila nimepoza mwili.
Unajua ukizungumzia kuparalyze katika ufundi wa makenika na ufundi wa umeme kuna prize. Kwa katika uparalyze wewe una prize.
Sina maana ya kusurprise isipokuwa naumwa. Naombeni mchango, naenda kwetu Mbeya.
We mchango huko kwa mwanamke na mwanaume.
Sawa basi, naombeni ngili.
Ona, nikuulize kitu Gondo. Ni sawasawa kuna mtu, sikiliza, kuna story moja inasema hivi. Ukija kwa udongo na utarudi kwa udongo.
Ziko udongo.
Umeelewa? Wewe ulitupa nini? Ulitupa hela, ulitupa daftari.
Daftari.
Nimewapa daftari na peni mkafanye mchango.
Dada kawape wanafunzi wakasome daftari na peni, wapa walevi, watachangisha walevi wenzao.
Nashukuru, lakini Mungu atawatangulia, shetani atawashindia.
Atutangulie kwani tupo kwenye mbio?
Asanteni sana.
Nikwambie kitu. Kuna hela tumezidownload humu. Hizi unaenda kwenye WhatsApp una download, unasema hivi, maana nataka hivi, nataka hivi, zinaingia kwenye hela.
Huyo WhatsApp anakaa wapi?
Huu mchango umeona, si hatujaanzia hapa. Ili daftari unavyoliona si misiba yote ndo tunadili nayo. Mimi na mwanangu hapa Kilikuu.
Sawa. Kwa hiyo misiba ya masuperstar yote iko humu.
Misiba ya superstar mpaka super chevli na super torch.
Wa Steven upo?
Nipo katika misiba yote, mimi na huyu ndo tunahusika kula hela. Mimi naitwa Bonge
Mki.
Alafu nikwambie kitu, kama ulikuwa ukijui, sisi ndio kabla kama unaumwa, sio kama unaumwa, tushachapisha t-shirt.
Uchembamba.
Mama yangu, kwa hiyo nyinyi mnaua watu kabla hawajafa.
Shiti zako. Ukifa ndio utakula hasara.
Tutajie msiba usiojua.
Kama hujafa, Gondo.
Ngoja naomba niulize swali. Msiba wa yule mkiete upo humu?
Mimi nipo, nimenunua opa.
Sawa.
Mimi niko msingi huu wangu uko hapa.
Nimenunua opa na nimechangisha wengi sana.
Nashukuru. Kiloko.
Kiloko nipo na wengine wakagoma, lakini tukaburuza buruza.
Nimefungua dali duka la library mimi.
Library
Sawa.
Kiloko.
Alafu na ule msiba yule dada yule marehemu yule aloimba upepo mwinzi.
Yule upepo achana naye, yule upepo.
Nani Gondo? Tushirikiana ili tukafungua na nini?
Yule upepo tuliandika
Tulifungua duka la kuuza chips CD bure. Baada ya kufeli sana yetu ya maigizo, tunashuti muda mrefu, hatuna hela, tukafunguaga, tunakumbuka. Na bado kinaendelea, tunauza chips CD tunagawa bure.
Alafu ngoja kwanza, kuna yule pale yule jamaa anakoa koa wasinza. Yaani chicken stone eh.
jiwe.
Sikiliza, yule mshikaji wetu sana.
Jiwe.
Jiwe kwa Kiingereza linaitwaje?
Yule nikwambia kitu. Kwanza ana roho ngumu, afu kwanza
Afu mgumu kufa.
kwanza dawezi mshikaji.
Yule kaaga yule.
Nikwambie kitu. Kwanza mimi namkubali sana, umeona?
Sipendi afe kabla.
Hapo hana tabia ya
Hana tabia ya kufa hata siku moja.
kauma.
Wameshamvumishia mambo mengi.
Yule sawa, lakini naomba niseme kitu cha mwisho ndugu zangu.
Sipendi.
Tuoneane huruma. Mimi naumwa TB na UTI na ukimwi na HIV na AIDS na gono kaswende pangu pangu na sambusa.
Unaona sasa UTI ugonjwa wa Kiingereza. UTI Kiingereza.
Naomba kwenda Mbeya.
Haya, kaweke tomato.
Maana hivyo vyakula
Katumie tomato.
Tomato naye
Hivyo vyakula katumie tomato.
msanii wa Toti Tomato alishakufa yule.
Haya.
Nashukuru jamani, Mungu awatangulie mkifa msioze.
Afu nikwambie kitu. Mimi mtu wa zamani nikwambie kitu, wewe tena uniambie kitu. Nikwambie hivi zamani nikwambie.
Mtu wa zamani.
hivi, asha kucheza gololi akagundua mtu aliyenyuti. Unamjua mtu aliyenyuti?
Wapi? Uwezi hata siku hii.
Nitakupiga mdope.
We kalale.
Mdope, unajua mdope au sago za koroshi?
Dogo, nikwambie kitu. Dogo, nikwambie kitu. Cha kwanza kabisa.
Ringa mama ringa.
Anti bwana, mimi mwenyeji wa Mbeya. Naitwa Kidi. Ila dada yangu usiwaone hapa mjini watu wamependeza wamejitupia. Hapa masharobaro wengi kanyaboya. Ila dada yangu sitaki kuambia yote, mimi nina shida. Shida yangu bwana mimi kubwa dada.
Shida gani?
Mimi bwana kwanza mgonjwa. Hapa nilipo nina TB, nina kifua kikuu. Unaona bwana? Alafu nimeambiwa na dokta mabandama yangu haya, yani la kulia limekuja kushoto, la kushoto limeenda kulia. Lakini hayana tiba. Ila dawa za TB ninazo, natakiwa mimi nikatibiwe nyumbani Mbeya, ninywe dozi. Sasa hapa mimi ninachokwambia naomba nauli. Naomba nauli niweze kufanya nini? Kwenda kwetu Mbeya. Na kama unaona mimi tapeli, kani katie tiketi mama yangu Ubungo pale kwenye mabasi yetu ya Mbeya, sijui Super Feo, sijui nini. Mimi naenda kwetu. Niko tayari.
Anko, sikia nikwambie. Sasa hivi maisha ni magumu kwa kila mtu, sio kwako tu. Umeona? Ushauri wangu mimi ninachokushauri, komaa wewe hapa mjini, tafuta pesa utapata. Kwani wangapi wanaotafuta pesa waliozipata wamezipataje? Wewe utashindwaje? Umenielewa eh? Tafuta pesa. Kwa heri.
Sawa. Nashukuru.
Wewe anko. Samahani.
Na?
Unajua wakati naondoka hapo nilipokutazama naona kweli uko serious na unachokiongea. Mimi nijua unanitania.
Ndio mimi uko serious nishawahi kufika. Mimi mnavyoniona. Nishawahi.
Lakini sasa anko, mimi siwezi kukusaidia. Ningekuchukua kakae kwangu, lakini mimi nina mume wangu.
Hey, una mume?
Ndio.
Wow. Mimi nijua kwa uzuri uliokuwa nao wewe. Huwezi kukosa mume. Tena mume wako lazima atakuwa na hela.
Kwa mimi nitakachokusaidia nitakupatia tu pesa.
Eh?
Wewe. Wewe anko.
Eh? We dada we, muogope Mungu wewe. Kwani huku nyuma yangu kuna mtoto anataka kwenda kununua lollipop ile pipi ya kijiti, Big Bomb ndo nampa hela hii.
Kwa nini hapa naongea na mtoto?
Ah, sana midevu hii unanipa 100?
Hiyo hela nakupa umeifanyia kazi yoyote ile?
Hapana.
Kwa hiyo hii hela unaitaka uitake?
Hapana.
Sasa
Kwa hata mwanzo wa pesa si shilingi dala sumni.
basi ndio hivyo.
Hela hela. Ni dada nilipokuona umependeza kama Bongo Movie. Eh? Anaomba tu kenye penye riziki kisikiliki, kisicho riziki akiliki.
Kwa heri.
Ah. Ni dada. Mbongo Movie wewe unaonekana wewe mbongo movie sijui oya warpa warpa wale akina nani wale wakunipa mimi 100. Tena kwa sababu baba taifa kafa, mia yenyewe paka yani kichwa cha baba taifa kinafutika futika.
Maongezi na wewe. Naomba tuende sehemu tukakae tuongee.
Na mimi?
Ndio.
Ah, wapi?
Twende hapo mbele hapo.
Ah, tena. Hapo ulivyoniitia, nataka uniambie kipi ulichoniitia, uniambie nikielewe.
Hivi kweli baba, vitu unavyofanya pale kweli ni halali kweli?
Vipi?
Unakimbizwa pia na watoto kweli babangu? Wewe sasa umeshakuwa mtu mzima babangu, mjiangalie.
Ushasema watoto. Ah, hapo umeongea point. Kweli mimi mtu mzima.
Wewe sasa siwezi kuelewa, nataka ukae nyumbani.
Sikiliza. Umeongea point, kusema mimi mtu mzima, kweli mimi si marehemu. Ongea ulichoniitia.
Nilichokuitia hapa ni kuhusu mwanao Kidi.
Kafanyaje Kidi?
Kidi ana matatizo.
Yepi?
Mimi kuna siku nikutana naye ananiambia anaumwa. Anaomba nimsaidie pesa aende hospitali. Yaani kwanza mimi mwenyewe jinsi nilivyokutana naye, nilitaka nimkimbie kwa sababu nijua ni kibaka.
Nani huyo?
Huyo Kidi. Baada ya kumwangalia vizuri nikamtambua ni yeye.
Ah.
Mimi mwenyewe ikanibidi nimsaidie kumchangia nauli ya kwenda Mbeya.
Kwa hiyo Kidi yuko Mbeya.
Takuwa kaenda Mbeya.
Ah, hiyo poa fresh, si kwa bibi yake na bibi na babu yake. Kwani kuna tatizo lingine? Ah, kuna jipya jingine.
Lakini baba, ilitakiwa wewe ndio muuguze mwanao.
Mimi daktari. Mimi daktari.
Ila sio kesi. Mimi nitaka kukwambia tu hivyo kwamba mwanao ana matatizo.
Na kama ana matatizo na ushaniambia kaenda Mbeya, ndio kaenda nyumbani, au sio?
Ndio.
Na wewe ndio kamgia nauli, au sio?
Ndio.
Mungu akubariki kwa mchango wako. Sasa japo nifanyie, mimi niko huku yeye yuko Mbeya. Sawa?
Haya, haya baba.
Una jipya?
Sina jipya.
Una lingine?
Sina lingine.
Kwa hiyo
Kwa heri. Kwa heri.
Dogo, sikiliza basi. Kwa mpole, au sio? Si ndo wazee wa town hao, au sio? Si ndo watu wa kulea, au sio? Vipi mama?
Vipi? Mimi sijakuelewa bado.
Wewe umenielewa, lakini kusudi. Nasemaje? Sisi ndo long time.
Yaani wewe mzee mambo yako kama mwanao tu. Kwa heri bwana, mimi nakupa taarifa tu.
Oya, kuwa mpole basi.
Nini?
Wewe vipi?
Wewe mzee wewe. Mimi nakupa taarifa tu, kwa heri.
Oya, mbona nivuruga? Toto gugu kono kono. Jamani, ngoja ni ule ujana. Sasa mimi nakula uzee. Walaji bwana, hela yangu utaimaliza.
Mimi siwezi kuishi na mwanamke kama wewe, mpumbavu, huna akili. Mimi nakugaramia nikisafiri narudi, kumbe wewe una mambo yako unaendelea hapa mjini. Unafanya mimi bwege? Wewe una mimba amekupa nani? Kati wazazi wangu wote wanajua mimi tasa, mimi sina uwezo wa kumzalisha mwanamke. Wewe unapata vipi ujauzito? Sasa unaondoka kama ulivyokuja hapa. Mimi natoka nangu kutafutia wewe hela, kumbe humu ndani yani wewe unaona kama ndo, yani kama dangula, yani unajibadilisha badilisha unapotaka wewe, au sio? Sasa nenda nyumbani kwenu nawaambia kwamba mume wangu kanifukuza kwa sababu nimepata ujauzito. Toka. Nenda, hujakuja na kabati wala kijiko. Ondoka.
Basi Mungu naomba nisamehe.
Nitakutia kichwa. Oh, nijue vizuri. Nitakung'oa nywele zote hizi nywele nimezigharamia na zimaindi. Nenda, toka. Nitakubutua. Nitakubutua, nenda kwa hiyo rasta wako huko. Mshenzi mkubwa wewe. Bloody biscuit. Biskuti wewe, pipi ya kifua wewe, tofi ya kulamba ya maziwa wewe, mpumbavu wewe. Na ili geti ulione kama kituo cha polisi. Utumbo wa kuku wewe. Unauza shilingi 30. Mjinga mkubwa. Mimi nitaka mama zangu, wewe unakuja kutembea na watu wasioeleweka. Mshenzi nini wewe? Nyumbani watu wanajua kama mimi tasa, mimi si wewe uwezo wa kuzalia, mimi sina. Nisikuone tena. Shenzi wewe.
Maisha yamekuwa magumu sana kwa watu ambao hatuna hela. Ukiamka tunashindia miogo, sometimes unaweza kanunua hata karanga shilingi 100 ukatafuta na jagi moja la maji ukapiga. Unatafuta chanzo hicho cha kushiba. Kina zetu wenye hela, si tukifa tuenda kuzikiwa vijijini. Anza kuwapa watu shida, sometimes mikosi, unashangaa fuso limepinduka kwenye mlima. Lakini watu wenye hela zao wanajizika humu humu town. Che kama nyumba hii. Watu wamejizika humu makaburi 1, 2, 3. Hapa hapo kwenye uwanja wake hapa, alafu makaburi yapigwa marumaru yana maua. Yule pale kataka sifa kabisa kapiga na 40 juu. Ndio maana wanasemaga kwamba kwenye dunia kuna sehemu kuu tatu. Ya kwanza kuzaliwa, ya pili kuoa, ya tatu kufa. Hizo zote ni sherehe. Ndio maana kwenye makaburi wamepanda maua. Sio yule pale sasa kapiga na 40. Yaani 40 yule pale ile dawa. Wanasemaga binadamu mwakifa wanamtoboa ubongo, wanachukua wanatengeneza panado, dawa ya kichwa. Lakini sasa pale kapanda 40, ule 40 unatibu kichwa, unatibu kipindupindu, unatibu tumbo. Maisha bwana, tuje hela zao bwana. Hii huyo mbona nani? Huyu hapa kaburi lake halijajengewa. Huyu anakaa mtoto wa kambo kanyanyaswa. Kanyanyaswa huyu marehemu kanyanyaswa. Kaekewa. Ha! Wow! Sasa ile kaburi ndo too much pilipili wenyewe wanakuambia. Hii mkubwa na wanawe, lilo kaburi kubwa kabisa katika hii nyumba. Yaani mkubwa na wanawe sio kama nimemtaja Fela. Yaani ndo mkubwa ambaye anaonekana hapa katika maisha kwa sababu hata malumalu yake inatofautiana na hizi. Makaburi haya malumalu zake za ice cream kama cream. Afu lile pale jeusi black stone. Umeona? Sasa ndo mkubwa mama anaongoza familia, watu wenye hela zao. Sasa kufa mimi hapo. Msanga. Yaani bora hata mtu mwingine hata kuzaliwa hata Ulaya. Ukija Ulaya kule ukifa unazikwa kwenye lami. Aha, njoo njoo baba Lucky Dube. Lucky Dube hapa nilikuwa na discuss vitu fulani vya kufa kufa. Ushaona vizuri. Na nashukuru Mungu sana ameniletea mtu ambaye labda anaweza akafa kesho au kesho kutwa. Kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea katika maisha. Kuna msemo unasema mwanamke wa mtu
Analiwa na mtu mwenzie.
unajifanya huna akili, au sio? Unajifanya huna akili. Anakuuliza. Mwanamke wa mtu mwenyewe anakuambia kabisa mwanamke wa mtu sumu.
Aya, sasa.
Sasa nimepata taarifa zako. Kuna sometimes mimi natoka zangu na matraki yangu naenda zangu mbali.
Ah, no, unauza tracksuit.
Sio truck, magari makubwa yale, yani ya kupiga gia yale. Ndio, mimi ndo naendesha magari makubwa. Alafu nikiondoka unatembea na mke wangu.
Mimi
Hiyo issue nimesikia. Na mke wangu wewe umetoa hela umemfungulia bendi. Kwa mke wangu sasa hivi ana bendi. Naposema bendi sio bendi ya kufunga vyombo sijui nini. Yaani wewe umempa mimba mke wangu. Wewe ndiyo.
Yesu wangu ani, mbona
Usiniambie masuala ya Yesu, Yesu hahusiki. Kwenye masuala ya ushirikina eti nani? Masuala ya uinjilisti, nikwambie kitu kimoja, usimshirikishe Mungu katika masuala ya ajabu kama haya. Ushaelewa vizuri? Sasa kabla sijakulapua kitu chochote, mimi ujinga ambao unaendelea mimi siuelewi. Ushaelewa vizuri eh?
brother, una uhakika kama mimi hayo ndio ninayofanya mimi?
Wewe sikiza, dunia haina siri. Dunia haina siri. Nyinyi mnajifanyaga wenyewe siri ya watu wawili, lakini siri ishavuja. Na kila kitu mimi mnakielewa kwamba wewe unatembea na mke wangu.
Mimi naisha kutembea naye mimi, mke wako hata simfahamu.
Unajifanya sijui unaumwa, sijui nini nini, wewe unaumwa nini?
Naumwa kweli mimi.
Nini kinachokuumiza wewe?
Mimi naumwa kwa sababu mimi moyo wangu kidogo na hitilafu. Unaona bwana, na bandama mimi yani walishatoka wamenitoa, kwa hiyo moyo umeambatana na figo. Kwa hiyo vimeungana moja kwa moja vikamkalia bandama, kwa hiyo na ile nini ile nyongo. Kwa hiyo mimi sina nyongo. Ina maana mimi nyongo yangu ilishapasuka na nyongo ndio mkalia ini.
Wewe hujawahi kucheka.
Ini cha Mungu.
Una uhakika hujawahi kucheka?
Na kuna viungo vyangu vimeparalyze.
Ah, kwenye viungo vya kuparalizi nimeshaona, unaona hizi. Hizi ndo zimeparalizi kwa sababu hizi hazina maumivu. Hata ninapozipiga hivi unaumia, unaumia, unaumia.
Zinauma.
Eh?
Zinauma.
Unaumia kupiga hivi?
Ah, yani zenyewe kama hivyo haziumi.
Ukipiga hivi unaumia hivi?
Lakini sijawahi yani kutembea na mke wa mtu, sababu ninaamini kwamba mke wa mtu sumu na Mwenyezi Mungu
Wewe mke wangu mimi umjui na taarifa zangu mke wangu kashakwambia. Uongo kweli?
Wewe unijui mimi wewe?
Nakufahamu.
Ndugu yangu sasa ngapi kitu moja. Mimi noma kafa Sudani. Yaani hapa mziki kama kafa shoga, hujui hakuna matanga. Unajua bastola?
Ndio.
Hii simu nimpigie.
Chana naye, atakusumbua tu kichwa chako mkeo.
Sasa umeniambia wewe huwezi kucheka katika maisha yako. Unaumwa bandama eh? Sogea.
Bwana wewe bwana, hizi ndio tini bwana. Niaje?
Unacheka.
Nimesema ukuta huu.
Unacheka. Hapana. Unatembea na mke wangu. Njoo. Njoo. Pumbavu. Uloko nikone tena. Na siku nyingine nikuona mke wangu nakupiga nitakuua. Na nikikuua ukienda mahakamani kesi na shida. Bora ufe ukasirika tuone mambo mengine yanakuwa. Rudia tena uone.
Shangaa vile vile nikajiuliza huyu mlinzi kamwajiri nani? Au sio? Eh? Unasemaje?
Mzee, mimi hapa nimekuja. Ujio wangu huu na mguu wangu huu nimekuja kukwambia mwanao kanipa mimba. Siwezi kuteseka mimi na ujauzito wangu nyumbani kwenye familia yangu wakati yeye anatanua tu, wakati huu ujauzito wa kwake. Kwa hiyo nimekuja kukuletea wewe hapa babake.
Sasa tatizo mimi na watoto wengi. Mwanangu yupi? Yupi?
Mwanao Rasta Kidi.
Yule mwenye maneno ya kushuka?
Huyo huyo.
Si kweli. Mimi nakataa. Unajua kwa nakataa? Kidi hawezi kukupa mimba wewe. Kwanza Kidi kaparalyze. Viungo vyote havina kazi. Sasa hiyo mimba ile kakugea mkononi, kama kakupa kama birthday, katumia Bluetooth, katumia WhatsApp, katumia nini wenyewe Instagram, nini tena nyingine ile wanaita nini kwenye simu ile? Facebook.
Sasa mzee unavyosema kanipaje, ina maana mimba toka lini katumwa na WhatsApp sasa kwa mfano?
Labda kakupa kwa njia ya Bluetooth. Maana siku hizi teknolojia inakujia. Sababu Kidi mwanangu mimi namfahamu fika. Kaparalyze. Ndio maana kuparalyze, maana kiungo vyote havifanyi kazi. Hapa nimeongea Kiingereza sababu nilienda skuli long time ago. Kwa hiyo nina kumbukumbu au nina remember. Sawa. Sasa hiyo mimba wewe kakupa vipi?
Ninavyokuambia mzee sina masiala hata kidogo. Unavyosema WhatsApp mimba toka lini ikapewa na WhatsApp kwa mfano? Au Facebook toka lini sasa?
Umemaliza? Sasa nakuuliza vipi? Ninachokwambia mwanangu mimi kaparalyze, anaumwa, viungo vyote havifanyi kazi. Ndio maana nikakuuliza, hiyo mimba wewe kakutumia kwenye Bluetooth au kakupa kwenye WhatsApp au kakutumia kwenye Instagram au sijui kwenye nini, wenyewe umesoma au sio? Au wewe umefananisha?
Sasa mzee mimba yatoka lini kapewa mkononi bwana?
Wewe umesema japo umesema mwanao kanigea nini?
Ndiyo kanipa mimba.
Ukaipokea.
Ndiyo.
Wala usiibwage.
Kwa hiyo nitoe.
Sika utoe vipi? Sikakugia mkononi.
Ah.
Tunaiachia tu.
Sio mkononi sasa mimba inakaa tumboni mzee.
Sasa sikiliza. Basi umesha kuelewa, ushakusoma mwanangu. Ili swala niachie mimi, maadamu ushakuja kuongea na mimi, nitalifanya kiutaratibu, wala usikonde, wala usinyondee. Yaani kuwa baridi, mtoto nenepa.
Wacha we. Nilikuwa nawaza.
Hatuwezi tukapoteza damu yetu.
Asante.
Sawa? Nenda, mimi nafanya kazi.
Nashukuru. Saidie baba.
Sina kusaidia, tusaidiane.
Haya. Tusaidiane hivyo hivyo si.
Maana kusaidia maana nini? Wewe ndiye mwenye ujauzito. Sisi ndio tuliokupa nini? Ujauzito.
Mwanao sio nyinyi. Ukisema nyinyi na maana wengi kanipa kidi.
Ah, kama kakupa kidi basi shtaka mpelekee kidi.
Baba naomba usaidie basi.
Kwa hiyo tusaidiane.
Nakuomba. Hivyo hivyo sasa nitafanya basi baba. Asante baba.
Asante, usikonde.
Haya mimi nakuacha.
Haya haya haya. Karibu tena.
Haya baba.
Karibu mama. Jamani. Ah, mwanangu kumbe kidume. Hey, cha shoka. Kidi huyo. Nywele mpaka umu. Mwe. Akachukua kitoto la nguvu. Alafu hivi huyu Kidi ni Mungu wa ajabu. Kidi kaparalyze. Viungo havifanye kazi. Leo naambiwa kampa mtu mimba. Mwe. Si maajabu hayo ya mbali. Haya. Tubebege hata mizigo ya kupewa tubebe tu.